Lakini lengo la pete hii ni pete yangu ya mvuto, kwa sababu mimi nyota yangu ni mizani, na watu wenye nyota ya mizani ni watu wenye majina yanayoanza na S na G, herufi za S na G. Hawa mara nyingi nyota yao ni nyota ya mizani. Siku yao ya bahati ni Ijumaa. Rangi zao za bahati ni nyeupe na kijani. Sasa mimi nimejichagulia mara nyingi kuvaa pete ya kijani, nayo nyeupe pia, lakini mara nyingi nimekuwa nikivaa pete ya kijani. Nikitoa hii navaa pete ya ufalme, kwa maana utawala, ambayo ina jina la Mwenyezi Mungu. Lina herufi ya mim tu, lakini hiyo mim inabeba Malikil Mulki. Mwenyezi Mungu ni mfalme wa wafalme. Hiyo ni moja kati ya pete ambazo nikiivaa inaniongezea thamani ya ufalme, uwezo, ubora na kuthaminika kwa jamii.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Bwana Dr. Sule, nimekuona hapo na pete mbili. Asilimia kubwa tunataka tufahamu. Kwanza kabisa nataka tufahamu kwa nini umevaa pete tofauti tofauti.
Mimi sijavaa pete mbili, nimevaa pete moja. Hii tasbihi ya kutaja majina ya Mungu. Unaona 1, 2, 3. Unaona namba hizi? Hii ni tasbihi, sio pete. Hii ni tasbihi bwana. Umeona hii? Unaziona hapo 1, 2, 3 zinasoma. Nafikiri zinaonekana hapo namba vizuri kabisa. Umeona? Hii ni tasbihi. Isipokuwa ni tasbihi ya kisasa. Nimeinunua Dubai. Ni mpya kabisa hizi, ni toleo jipya.
Bei gani?
Bei ya kawaida, wala sio gharama kubwa, hata isiwatishe watu. Mtu yote tuanza kumudu. Kwa hiyo ni tasbihi. Hii ni pete. Lakini hii ni pete ya kito cha rangi ya kijani. Hii ni pete yangu ya bahati. Naam.
Sawa kabisa, ni pete ya bahati.
Kwa hiyo mimi kwa nyota yangu ilivyo natakiwa kuvaa pete ya rangi ya kijani au nyeupe. Ila mimi nimeamua kununua jiwe la thamani kidogo, iwe sababu pia kama asset. Kwa sababu green tourmaline, green garnet, katika hayo madini mawili wataalamu wanajua ni madini gani yana thamani. Kuna jiwe mpaka la milioni 6, 7, 8 kwenye hizo. Crystal ni moja kati ya madini ya thamani. Diamond ni katika madini ya thamani. Kwa mimi nimeamua kuweka madini ya thamani kwa lengo moja tu, iwe asset. Sasa mimi ni binadamu, siku nitakuwa na shida, nahitaji pesa, nitakwenda kwa Sonara, bwana nipatie chochote. Nachukua jiwe lingine la kijani la bei rahisi naweka, maisha yanakwenda. Lakini lengo la pete hii ni pete yangu ya mvuto, kwa sababu mimi nyota yangu ni mizani. Na watu wenye nyota ya mizani ni watu wenye majina yanayoanza na S na G, herufi za S na G. Hawa mara nyingi nyota yao ni nyota ya mizani. Siku yao ya bahati ni Ijumaa. Rangi zao za bahati ni nyeupe na kijani. Sasa mimi nimejichagulia mara nyingi kuvaa pete ya kijani, nayo nyeupe pia, lakini mara nyingi nimekuwa nikivaa pete ya kijani. Nikitoa hii navaa pete ya ufalme, kwa maana utawala, ambayo ina jina la Mwenyezi Mungu. Lina herufi ya mim tu, lakini hiyo mim inabeba Malikil Mulki. Mwenyezi Mungu ni mfalme wa wafalme. Hiyo ni moja kati ya pete ambazo nikiivaa inaniongezea thamani ya ufalme, uwezo, ubora na kuthaminika kwa jamii. Kwa nini? Nabii Suleimani amekuwa mfalme wa dunia. Hakuwepo mfalme kabla yake wala hatakuwepo mfalme baada yake. Hakuwepo tajiri kabla yake wala hatakuwepo tajiri baada yake, kwa sababu ya pete aliyovaa iliyokuwa na herufi 7 tu. 7 tu. Sasa kwa nini kwenye pete yake kulikuwa na herufi 7? Kuna siri kubwa. Kwanza, mbingu ziko 7, ardhi ziko 7, mabara makuu yako 7, bahari kuu ziko 7, wiki moja ina siku 7, matundu ya mwili wa mwanadamu yako 7. Kuna siri sana katika namba 7, na pete ya Nabii Suleiman ilikuwa na herufi 7. Na ile ndio ilikuwa inamfanya anaweza kuutawala upepo, kutawala viumbe mbalimbali, akafanya anachotaka ile. Japo kuna wakati alitihaniwa na shetani, pete ikaibiwa, akakaa maskini muda kadhaa, lakini iliporudi Mwenyezi Mungu akamrudishia ufalme wake. Kwa hiyo pete zina siri nyingi katika maisha, japo pia ziko pete za urembo. Unaweza tu kununua pete ya urembo, kaamua kununua dhahabu, kanunua kununua fedha, ukavaa kama urembo, lakini pia ikawa kama asset. Kwa hiyo unaweza kuitumia pete kwa nafasi mbili, ukaitumia kama asset na ukaitumia kama tiba.
Pete zimekuwa nyingi sana ambazo wanaziuza watu sehemu tofauti tofauti. Ukivaa pete kama mfano kama ya kwako hiyo ambayo umesema ina thamani kubwa, watu wanakisema huyu amevaa pete ya majini, huyu sio amevaa pete sio ya nini na nini. Unahisi kwa nini mambo ya namna hii yameibuka sana?
Zipo pia pete za majini, zipo, hilo siwezi kupinga. Mimi mtu wa tiba najua. Wako watu wana majini au wamewekwa karibu na majini, halafu wakaambiwa jini yule labda anataka uganga, anataka uganga, lakini jini yule akataka kito cha rangi labda ya bluu ama kijani au nyekundu au bluu bahari na kadhalika. Ziko pete za namna hiyo ambayo mtu anavaa kwa kumridhisha jini wake na kumuimarisha jini wake katika mwili. Sionagi kama wanafanikiwa watu, naona wajipotezeaga muda tu, kwa sababu jini akikupa masharti alafu we huna unachompa masharti, huwezi kufanikiwa kwa namna yoyote. Sana utakuwa mtumwa wake na utaendelea kuishi kwa dhiki na shida tu. Lakini ziko pete ambazo mtu anatengenezewa pete ya bahati, yani pete inayobeba thamani yake, quality yake. Unajua nyota yako ndiyo ramani ya maisha yako. Nyota yako ndio inaonyesha we ni nani, umezaliwa lini, utaishije, maisha yako kwa ujumla yote, kwenye mafanikio, kwenye shida, kwenye magonjwa. Nyota inaeleza mpaka aina za magonjwa unazopaswa kuumwa. Mtu wa nyota fulani magonjwa yako ni fulani. Mtu wa nyota fulani maisha yako ni fulani. Ukitaka kufanikiwa ufanye biashara fulani. Ukitaka kufanya, ukiwa unafanya kazi basi ya mafanikio ufanye kazi fulani. Nyota inaweza kuonyesha yote hayo. Nyota yako inaonyesha tabia zako katika maisha ya kila siku. We ni nani, mkali sana, una hasira, kigeugeu, mpenda penda, una hivi, kila kitu kinaelezwa kwenye nyota. Lakini mpaka upate mtu mwenye taaluma hiyo. Kama hana taaluma hiyo ndo mtaishia tu. We nyota yako mizani, si umeishia wapi? Sasa dunia ya sasa wajinga wengi, wajanja wachache. Kwa hiyo unaweza kudanganywa na maisha yakaenda. Ndio.
Kwa mfano wewe mtu anaweza kuambia bwana, mimi nataka nifahamu nyota yangu, utamsaidia?
Mimi mpaka na kitabu cha kuelezea nyota nimeandika, kwa hiyo najua habari ya nyota, nina taaluma ya kutosha, tena ya kutosha.
Mtu yote ambaye hataki akija.
Hata wewe ukitaka nikueleze nyota yako nitakueleza. Tuendelee tu na interview, wala sio shida hiyo.
Okay, sawa. Kwa kumalizia malizia, tunataka tufahamu hizo pete ambazo umesema kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa wanamiliki pete labda za majini na zinawasaidia kwa namna moja ama nyingine. Mfano mtu amekuja nakwambia, wewe unamwambia bwana, wewe unamiliki jini fulani, unaweza kufahamu hilo?
Sijakuelewa?
Watu wamekuwa na pete tofauti tofauti ambazo umesema kwamba kuna mtu mwingine anaweza akamiliki pete ikawa ni pete ya jini. Unaweza kumuona kwamba huyu mtu ana pete ya jini.
Najua, najua. Najua.
Kuna ishara yote ambayo inaweza kaonesha kwamba wewe sio mtu.
Zina rangi au majini wa kutafutia maisha ya kawaida, majini wa kutafutia hela ya kula wana rangi zao. Kwa mfano watu wengi ukimwona kavaa pete na kito cha bluu au bluu bahari, mara nyingi wanatajaga na jini Maimuna. Ni vijini vidogo vidogo ambavyo kinamuingia mtu kwa masharti, labda anataka awe mganga, labda anataka awe hivi hivyo. Au akawa na pete ya kito chekundu, utaambiwa huyo ana subiani. Au ana pete ya kito cheupe, utaambiwa huyo ana sharifu. Lakini huyo mwenye pete ya subiani na sharifu maisha yake magumu tu, hana lolote analokwenda nalo. Manake yule jini anamuendesha yeye, sio yeye anamuendesha jini. Unajua dunia Mwenyezi Mungu ametuumbia sasa wanadamu ndio watawala wa ulimwengu. Si ndio tunatakiwa tukiendeshe kila kitu katika ardhi, sio vitu vituendeshe sisi. Kama ambavyo tunaweza kutengeneza jiwe, shaba, nini, udongo tukatumia tukatengeneza ndege ikaruka angani, tukamchinja mnyama, tukaenda polini, tukanunua, tukaua wanyama, tukala, tukafanya hivi, tuka enjoy. Inatakiwa na majini pia tuwaendeshe, sio watuendeshe sisi. Sasa ukiona jini anakuendesha wewe, utakufa maskini tu, au maradhi yatakutesa basi.
Wanasema ukiona mtu anafahamu sana Qur'ani lazima tu atakuwa anafahamu hadi kuita majini. Kuna ukweli gani?
Unajua Qur'ani ndio kitabu ambacho kinaelezea viumbe vyote, sio majini. Tunaweza hata kumuita ndege na ukamtuma.
Okay.
Qur'ani inafundisha kila kitu katika ardhi. Watu tu hawajui mafundisho. Labda nikuambie kitu kingine. Unaona kukua kwa sayansi na teknolojia kulipo leo. Sorry. Na elimu yote ya sayansi na teknolojia unayoiona leo duniani, elimu sahihi yoyote ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia iko ndani ya Qur'ani.
Qur'ani ndio imezungumza astronomy kwa umakini na ufasaha zaidi. Qur'ani ndio imezungumza biology kwa makini na ufasaha zaidi. Qur'ani ndio imezungumza geology kwa umakini na ufasaha zaidi. Qur'ani ndio imezungumza law kwa umakini na ufasaha zaidi. Qur'ani imezungumza social science kwa umakini na ufasaha zaidi. Qur'ani imeeleza kila kitu, na hiki ndio ambacho mimi kilinipa umaarufu before, kwa sababu mimi nilikuwa naweza kuchambua Qur'ani na sayansi vinavyokwenda sawa. Mimi ndio mhadhiri wa kwanza, Mtanzania wa kwanza kueleza maisha ya nyuki kwa mujibu wa Qur'ani na kumueleza nyuki A to Z, tangu yai, yani tangu yai mpaka nyuki anakuwa mtu na anakuwa nyuki kamili na anapewa idara, anafanya kazi. Mimi ndio mtu wa kwanza kueleza Tanzania, na ndo CD imetrendi kuliko kitu chochote. Yani watu wengi wakinisema yule mzee wa mdudu nyuki, yule anamjuaga nyuki kama kazaliwa naye, kwa sababu Qur'ani imefundisha maisha ya viumbe kwa kina kabisa. Kwa hiyo niseme tu, Qur'ani ukiijua sio kuita jini, unaweza kufanya chochote. Hata elimu ya kurusha ndege imefundishwa ndani ya Qur'ani, elimu ya kumiliki chochote katika ardhi hii imefundishwa na Qur'ani. Hata kutengeneza AC, Qur'ani imefundisha elimu ya kutengeneza AC. Mzungu katengeneza AC kwa mafundisho ya asili ya Qur'ani. Na ukiangalia katika vitabu vya kale, msomi mmoja wa kale kabisa katika wanasayansi alikuwa akiitwa Ibn Sina. Ibn Sina alikuwa ni msomi wa mafumo wa magonjwa na tiba, yani mambo ya elimu ya kibiolojia. Ameandika vitabu vikubwa ambavyo mpaka sasa vinafundishwa katika university mbalimbali duniani. Kwa hiyo Qur'an ni kitabu kina uwezo wa kufundisha vitu vingi, isipokuwa mashehe wengi wameishia kuifundisha elimu katika elimu ya Qur'ani katika mafundisho ya kispiritual, hawafundishi zaidi katika elimu ya kisasa.
Sawa kabisa. Tupe neno moja kwa mashabiki ambao wanakutizama. Tupo na Dr. Sule.
Nani nawaambia? Jamii, vijana, unakusudia ni wase kina nani?
Vijana, hata jamii pia.
Vijana, jambo la kwanza nawaambia wasikate tamaa katika maisha. Kwa miaka tulio nayo sasa, watu wengi wanadhani maisha yanaweza kuwa mazuri kwa kusoma sana na kupata vyeti. Bahati mbaya sana, mifumo ya elimu tulionayo haimsaidii kijana kufanikiwa kimaisha. Na ndio maana vijana wengi wana degree lakini wako mtaani, hawana hela hata ya kula, hawana hata nauli. Sasa hivi kijana anatakiwa apate elimu itakayomwezesha kuyaendesha maisha yake. Na niiase pia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuongeza kiwango kikubwa cha vyuo vya elimu stadi ili kuhakikisha kwamba elimu ya ufundi stadi inawezesha vijana wengi kujiajiri. Kijana ambaye anaweza kuendesha maisha yake ni yule ambaye anaweza kujipatia kipato cha kila siku. Na huwezi kupata kipato kwa kuwa na degree tu ya social science, uko pale unasubiri uende kuwa wakili, unasubiri uende kuwa mshauri, sio jambo rahisi. Sasa hivi mwandishi ni ngumu, tusidanganyane. Kwa elimu tulionayo sasa hivi, vijana walionayo sasa hivi, kuendesha maisha yao kwa kutumia vyeti ni ngumu sana. Kwa hiyo nashauri serikali na washauri vijana pia wasikate tamaa. Kwa wale vijana ambao hawakufaulu shule, hawakufaulu vyeti, lakini bado wana nafasi ya kusurvive katika kutafuta maisha, wabadili sistimu ya maisha, wajitafutie elimu ya kuendesha maisha yao kulingana na hali ilivyo sasa. Unaweza kusoma kitu fulani kikakuwezesha kufanya mafanikio, basi kisome hicho ili kiwe instruction ya maisha yako na kuendesha maisha. Mimi mzee wao hapa Dr. Sule sina madigrii, lakini maisha yanaenda mdogo mdogo, alhamdulillah. Tuko kwenye interview hapa, kiyoyozi kinatupuliza. Hiyo ndo kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Nimeona.
Naam.